Ninawaambia Afrika na dunia, sauti ya paa wote ninawaambia, nazunguka nchi nzima, miji na vijiji wote ninawaambia, Afrika na dunia, sauti ya paa wote ninawaambia, wote ni kweli, ni kweli, ni kweli, wote ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, wote ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kazi zote tupa kule za kunufaisha mwili, haifai uinjilisti kuihubiri. Nazunguka kila kona na wapa njema juu ya mwisho wa dahari na yote, ili wawekwe huru waijue ile kweli, wala nami sitochoka mpaka watakapokubali kumpokea Yesu moyoni mwao, kwamba yeye pekee ndiye anayestahili wa kufanya ibada ni Yesu pekee, wa kuabudiwa ni Yesu pekee, wa kupewa sifa ni Yesu pekee, wa kuinuliwa ni Yesu pekee, wa kuheshimiwa ni Yesu pekee, wa kutukuzwa ni Yesu pekee, wa kuhimiliwa ni Yesu pekee, wa kukimbiliwa ni Yesu pekee. Kama sauti ya mtu aliaye nyikani, na sheria ya Bwana safisha mapito yake, ili ijapo ya siku arudipo duniani, ndugu upate neema ya kuchaguliwa. Kama sauti ya mtu aliaye nyikani, na sheria ya Bwana safisha mapito yake, ili ijapo ya siku arudipo duniani, ndugu upate neema ya kuchaguliwa. Nazunguka nchi nzima, miji na vijiji yote nitawaambia Afrika na dunia, sauti ya paa wote nitawaambia Nazunguka nchi nzima, miji na vijiji wote nitawaambia Afrika na dunia, sauti ya paa wote nitawaambia. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, wote ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, wote ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Ukweli ndio huu, kweli unasema hawezekani, around the corner tutekizi chache akarudi tena. Hiyo ndio ahadi na iliyo kamili. Kama kuzaliwa kwake kuma pia kufufuka, bado mimi naiamini na nazidi kusubiri, kama sizimiwe kwa stori za mitaa. Kwa Yesu ni tu tazidi kung'ang'ana kama vile Elisha na koti la Elia, kwake na enjoy ni safi na salama, hakuna wa kunitisha. Yupo upande wangu Yesu aliye shujaa, nyonga achomokewa bila kuchelewa, vile ananipenda siwezi kuelezea. Yesu anaokoa, msiwafiche wagonjwa wakazidi kuteseka, na wote wenye shida waliokata tamaa maisha kuishi tena, pale walipoambiwa ya kwamba waganga wao kwamba ndio mwisho wao, waleteni kwa Yesu atapata uponyaji, maana yeye hashindwi. Yesu anaokoa, njoni watu wote kwake pate pumziko kwake, na katika kuchelewa bila hisi kipokea mbinguni utaingia, maana yeye ni njia. Ukiwa nje ya Yesu jua hapo umepotea, ndugu utaangamia. Wema sasa kuamua Yesu ukamrudia, Bwana ni mwenye huruma na atakupokea. Yesu anaokoa, hata mimi kaniokoa nilipokuwa mlevi na shida bana lalaba sisikii cha kuambiwa, najiona mimi ndege niliyopotea mtaani na sukumua ije jitipo kwenye gongo na matamtam chang'aa bangi na masi ile sigara na wapi shida tukuseleweki nusu mtu. Yesu kanijenga upya mpango wa kiume kaniumba na madoa kwa damu na maji yake. Sasa kwake napendeza tena nameremeta, hubiri injili yake watu wote wote, nazunguka sehemu zote, miji na vijiji na mhubiri yeyote bila kujali ni gani, taifa au dini, mila desturi, itu watambue Yesu ni jibu ya hilo swali lake. Yesu ni tiba hayo maradhi yake. Yesu ni ngao ya hizo mali zake. Yesu ni amani hilo taifa lake. Yesu ni ajira hiyo elimu yake. Yesu ni fidiso hiyo ni taji lake. Yesu ni mjenzi wa hiyo ndoa yake. Yesu ni mlezi hiyo familia yake, atafute kwa bidii. Ndiyo, Yesu ndo kila kitu kamilika, mambo yote yatafute kwa bidii. Itafute kwa bidii. Wote azunguke nchi nzima, miji na vijiji wote nitawaambia Afrika na dunia, sauti ya paa wote nitawaambia nazunguke nchi nzima, miji na vijiji wote nitawaambia Afrika na dunia, sauti ya paa wote nitawaambia. Ni kweli,